Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna ameweza kudiscuss pale about Kenyan women, na ni kitu ambacho kitaweza kuwasaidia wanaume wengi kwa sababu ameenda mbele na kuexpose the evil secret pale. So Oga Obinna alienda mbele na kusema kwamba unaona huyo mtoto ambaye eti alikuja kuwatembelea pale nyumbani, wewe uko na mtu wako pale, alafu unasikia anakuambia eti huyu ni sister yangu mdogo, alafu unapata huyu mtoto anakupenda kweli kweli na anapenda huyo mke wako kabisa sana, na hujiulizi kwa nini. So Oga Obinna ameenda kusema kwamba ni kitu ambacho kiliweza kumtendekea kaka fulani, ambapo baadaye ilikuja kubainika kwamba huyo mtoto ambaye alikuwa anaambiwa kwamba ni sister mdogo wa mke wake, ikawa kwamba si sister yake ila tu ni mtoto wa kwake ambaye alimpata wakati ambapo alikuwa akiishi pale manyumbani. So swali kubwa ambalo Oga Obinna alienda kuuliza hawa wanadada, mbona uweze kuficha such a secret hivyo, badala uambie mtu aamue kama atakupenda na mtoto wako, kama hataki huyo si the right man. Wadau, tebu sikia.
I want to talk to men. Unaona huyo mtoto unafikiria ni sister ya bibi yako? You see that baby that you think is your wife's younger sister? Yeah, that one. Yeah, I'm talking about your wife's younger brother. Hey, you're wondering why your family loves you so much. Should I continue or should I stop? I'm just telling you that your wife's younger sister or younger brother might just not be your wife's younger sister or brother. That might be your son or your daughter. I'm just putting it out there. Yeah, just think about it. Unajilelea na unafikiria unasaidia familia yako. No. Wacha nisiongee sana. Mi sitaki kulaumiwa. Sina lawyer.